Hapa Coast Mombasa tumemuunda Ali Hassan Joho kisiasa. Ame struggle with his political journey mpaka amefikia the highest level ambayo anaweza kuingia pale juu kutuwakilisha sisi wa Pwani. Kuna vikaragosi vyengine, vinyago tuliovichonga wenyewe, kukicha wanapewa pesa kwenda kwenye majukwaa na kutukana na kutoa propaganda. Kama sisi kweli wa Pwani tunataka kuwa mbele, hatuwezi kuwa tuna tunda ambalo tumelikuza alafu tutafute tunda ambalo bado hatujalikuza. Hapo lazima tutafakari sisi wenyewe. Jambo la pili, tuunge mkono BBI because this is the only way we can be included in the expanded government. Leo presidential system ambayo tuko nayo sasa ni presidency inachukua kila kitu, wengine hawaonekani, lakini tukiwa na parliamentary to extend ile executive, na ndio hapa mimi nasema nitakufia hapo, kwa sababu najua Ali Hassan Joho is going to be among the five in the national government, atakuwa pale kwa sababu sisi tunasema, na Ali Hassan Joho siku hizi ni mkali kweli kweli kwa maneno. Juzi aliniambia sindakalabu wa kurinda marua na kunde zina sira, na akaniambia sindakala kanga watongo nkatakurira azima hata kuwa kanga wachoko kuchakuria wazima. Ndio sababu yuko katika zile deliberation na mazungumzo ya kitaifa pale, Baba Raila yuko, Ali Hassan Joho yuko. Ni sisi tumuunge mkono, ni sisi tuendelee kumbrand vizuri positively, tuendelee kumpackage. Miradi mingapi amefanya Ali Hassan Joho? Leo mtu anasimama akisema ati hatuoni miradi Ali Hassan Joho amesema. Leo Kenya nzima katika mambo ya afya, hospitali ambayo imeboreshwa katika hali ya kitaifa kupitia pesa haba za kaunti ni Coast General Hospital. Hata Nairobi Hospital ile ambayo ni kubwa referral pia katika kuboreshwa haifikii yetu ya Mombasa County. Jamani, jamani, chanda chema lazima kivichwe pete. Ikiwa sisi tunataka kujiunga na wenzetu, tujiunge, manake tutapata. Juzi na jana Jenerali Badi kutoka Lamu katika pwani hivi sasa ameapishwa kukaa katika cabinet. Ni kwa sababu ya urafiki wa handshake, ni kwa sababu ya urafiki tulionao. Kidole kimoja hakivunji chawa. Sisi wa pwani hatuwezi kujitenga tukasema tuwe peke yetu, because hatutafikia malengo tulionayo. Lazima tuingiliane na wenzetu, we partner with them, we learn their tactics, we also employ the same tactics, na sisi tuwe pale pale katika jikoni tunapopika, ikipakuliwa na sisi tuko. Na mimi nawaambia wale waliokuwa na hatihati, oh, Baba Raila ni mgonjwa hajiwezi tena, huyu hapa is very strong as a fiddle. Hata ukimtoa sparring Abdulswamad, ukitoka sparring na mzee hapa atakuangusha ngwara tu hapa. Mimi naamini hiyo, yuko fiti na yuko chonjo. Nataka nimwambie baba Mheshimiwa Uhuru unakaa naye 24/7. Hivi sasa watu wameapply ile MD ya KPA, na sisi tuna vijana wetu wawili highly qualified ambao wamekuwa shortlisted, Sudi na Komora. Tunakuomba baba, kwa yale mapenzi ya Uhuru na wewe ya kupenda wapwani, na kwa sababu taasisi ile iko hapa kwetu Pwani, tupatieni jamani mmojawapo awe katika hilo, na sisi tutazidi kufurahi kama vile mnavyotufanyia. Huyu hapa Abdulswamad, huyu yeye ndiyo chairman wa PIC, ndiyo chairman wa PIC. Yeye ndo amegundua the scandals ya zile corporation companies, yale mascandal mengi ambayo yamefanyika ni Abdulswamad ameleta katika bunge akiwa chairman. Tumepewa na Raila Amolo Odinga yeye kuwa chairman wa PIC, nominated ya nini ya Senate tumepatiwa Dr. Zani na vyeo vingine vingi tumepewa. Jamani, tusiache mbachao kwa msala upitao, Lazima tuwe na shukurani.
Asante.
La mwisho, nataka kuambia wale wanaotangatanga na kurukaruka ya kwamba alokufa maji haachi kutapatapa. Tuko chonjo. Wapi nduru ya BBO?